Rais wa Iran Ibrahim Raisi afariki dunia katika ajali ya helikopta, na hiki kifo kimezua utata sana. Waziri wa mambo ya nje Hussein Amir Abdollahian na wengine kadhaa wamethibitishwa kufariki dunia katika ajali ya helikopta iliyotokea Jumapili kaskazini magharibi mwa Irani. Televisheni ya taifa imeweza kutoa hiyo ripoti, na maana kweli hicho kifo kimetokea. Majina ya baadhi ya waliofariki katika ajali hiyo ya helikopta kando na rais wa Irani Ibrahim Raisi na waziri wa mambo ya nje Hussein Amir Abdollahian sasa yametolewa. Mtazamaji, shirika la habari la serikali yani IRNAA linasema kwamba ndani ya ndege hiyo pia alikuwemo pia Ayatollah Mohammed Ali, imamu wa swala ya Ijumaa katika mji wa Tabriz, na Jenerali Marek Rahmati, gavana wa jimbo la Irani la Azerbaijani Mashariki. Hawa wamefariki dunia. Kamanda wa kitengo cha ulinzi wa rais Sada Sayed Mehdi pia aliuawa pamoja na walinzi kadhaa na wafanyakazi wa helikopta ambao bado hawajatajwa. Ina maana hiki kifo kimepangwa, na maswali ni mengi sana kwamba aliyesababisha hiki kifo ni nani? Ni yupi ameweza kupenyeza mpaka kwenda kumuua rais kutumia hiyo helikopta? Mtazamaji, bado ni utata mzito, mambo ni mengi sana sana sana. Nikukumbushe tu kwamba Irani ipo kwenye vita, yani mgogoro mzito kati ya Israeli. Sasa kupigana na Israeli, ujue kabisa unapigana na Marekani, unapigana na Uingereza, unapigana na Ufaransa, yani mataifa ambayo yale yote ambayo yako nyuma ya Israeli ndio wanaopigana nao. Kwa mwisho wa siku rais au nchi ya Irani tayari ilikuwa kwenye mgogoro mzito kati ya hayo mataifa ambayo yapo karibu na Israeli. Unaambiwa alisimama karibu na kilele cha madaraka katika Jamhuri ya Kiislamu. Alipendekezwa sana kwamba angefika hadi upe wa juu kiongozi Irani. Kifo chake cha ghafla sasa kimemwacha na hali tofauti na matarajio. Kuaga kwake katika ajali ya helikopta siku ya Jumapili kumezua uvumi unaokuja juu ya nani hatimaye atachukua nafasi ya kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei mwenye umri wa miaka 85 ambaye afya yake mwenyewe imekuwa ikizungumziwa kwa muda mrefu. Yani tayari uzee umekuwa sasa umeshika hatamu. Hatima mbaya ya rais wa Irani mwenye msimamo mkali haitarajiwi kuvuruga mwelekeo wa sera ya Irani au kutikisa Jamhuri ya Kiislamu kwa njia yoyote ile. Lakini itaweka katika mtihani mfumo ambapo watu wenye msimamo mkali wakihifadhinia sasa wanatawala matawi yote ya mamlaka, waliochaguliwa na ambao hawajachaguliwa. Wapinzani wake watapongeza kuondoka kwa mwendesha mashtaka wa zamani anayeshutumiwa kwa jukumu la uamuzi katika mauaji makubwa ya wafungwa wa kisiasa katika miaka 1980 ambayo alikanusha. Watatumaini mwisho wa utawala wake utahakikisha mwisho wa utawala huu. Kwa wahafidhina watawala wa Irani, mazishi ya serikali yatakuwa tukio lililojaa hisia. Pia itakuwa fursa ya kuanza kutumia ishara zao za mwendelezo. Nafasi nyingine muhimu ambayo lazima ijazwe ni kiti kinachoshikiliwa na mhubiri huyu wa ngazi ya kati mwenye bunge la wataalamu, chombo kilichopewa mamlaka ya kuchagua kiongozi mkuu mpya wakati mabadiliko hayo muhimu zaidi yatakapokuja. Swali ni kwamba nini kitatokea baadaye? Watu wanajiuliza. Katiba ya Jamhuri ya Kiislamu ina suluhu la moja kwa moja kwa matukio ambayo rais hana uwezo kutekeleza majukumu yake kwa sababu ya ugonjwa, kifo au kushtakiwa na kuondolewa na bunge. Inampa kazi makamu wa rais katika hali hii, Mohamed Mokhber, kuendesha shughuli za nchi na kwa pamoja na wakuu wa bunge na mahakama kusimamia uchaguzi wa rais mpya ndani ya siku zisizozidi 50. Hili lingetokea tu kwa kuthibitishwa kwa kiongozi mkuu ambaye ndiye mwenye usemi wa mwisho katika masuala yote ya serikali nchini Irani, huku vyombo vya habari vya serikali vikithibitisha kwamba Rais Ibrahim Raisi Amefariki, utawala nchini Irani utasonga mbele kufanya uchaguzi kama huo ambapo hauwezekani kukusanya maslahi zaidi miongoni mwa umma kuliko ule mwisho. Mtazamaji, mara ya mwisho wapinzani wote wakubwa ya rais walizuiwa kugombea, hivyo kumsafishia njia ya kuingia ofisini akiwa na idadi ndogo zaidi ya wapiga kura, takribani asilimia 30 ya wapiga kura wanaostahiki, huku wengi wakisusia walichokiona kama uchaguzi maalum. Mtazamaji, ni kwamba hiki kinachoendelea mpaka sasa hivi watu bado hawaelewi ni nini kinaendelea juu ya kifo cha huyu Ibrahim Raisi ambaye alikuwa kiongozi wa Irani na alikuwa kiongozi shupavu, kiongozi mwenye nguvu na hakutikisika katika uongozi wake, na alikuwa yuko tayari kupambana na adui yeyote anayekuja mbele yake. Lakini kwa hiki kifo sidhani kama kinaweza kikazaa matunda mazuri kwa nchi za huko Mashariki ya Kati ambazo zinamuunga mkono Israel. Lakini pia bado haieleweki hiki kifo kimesababishwa na nani, hiki kifo nani amekitengeneza hiki kifo, kwa sababu kila mmoja anachojiuliza ni kwamba haiwezekani rais anapokuwa kwenye ndege yake katunguliwa au helikopta yake ikakosa nguvu kirahisi kiasi hicho mpaka kufariki dunia. Mtazamaji, tuambie kwenye comment hapo mtazamo wako ni nini?